Pale Mokomoko Movement na VentskillZ mwisho wa mwaka, eh?
Ni mwisho wa mwaka ilikuwa.
Drama nyingi zikaanza, mzee.
Hamna drama, ila ni matofautiano tu kati yetu ndio yamesababisha kilichotokea.
Okay. Okay, lakini you guys are brothers. Nini vipi mwisho wa siku imekuwaje? Kwa sababu najua raia wanaelewa what's going on kule, wanaelewa nini vinaendelea pale na tayari story nzima watu wameipata, unajua.
Yeah.
Lakini tunatumaini mwisho wake umekuwaje kwaje? End of the day.
Mwisho wake ni maamuzi tu ya studio na Mokomoko Movement itakavyoamua, then dunia nzima na jamii yote itajua nini kinachoendelea.
Okay.
Yeah.
So at the beginning mpaka sasa hivi ni bado maamuzi hajatoka rasmi au?
Bado kwa sababu kama management ya kwanza ya Mokomoko Movement bado haijakaa mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. So lakini asubuhi leo kuna simu nilipokea, kuna source wangu mmoja hivi ananipa story na vitu kama hivyo hapo, akani baada bana, kuna issue fulani this and that, ndio kucheki asubuhi kama nakumbuka, right?
Yeah.
I know you remember.
Yeah, nakumbuka. Kweli.
Sasa tulipiga story, kuna issue ambayo imetambaa sana about kuna ngoma ambayo inasadikika imevuja.
Okay.
Okay, according to the story ambazo zina circulate around, kama story ilivuja, ile ngoma ilivuja ambayo imefanyika na kwako, sawa, ni ngoma ya mtu mzima Stamina, right, ambayo imefanya na Kenny Kenny, right?
Yeah. Yeah. Ndio.
Ngoma inaitwa
Bora tuoane.
Bora Tuoane, si ndio?
Yeah.
Lakini ngoma according to ilivyokuwa imetokea au imekuwa imesambazwa vile ambavyo tofauti na vile ambavyo ipo story nzima, si ndio?
Yeah. Tofauti na vile tulivyotarajia.
Tulivyotarajia.
Yeah.
Sasa nikasikia story nyingi. Hebu tupe kwanza story about this track kwanza, alafu tuje tuulize matokeo yamekuwaje kwaje.
Hii track ilifanyika mwaka jana, niliproduce mimi, lakini ni track ambayo ilifanyika studio, lakini alifanya Stamina kwa kumshirikisha Kenny Kenny. Kenny Kenny ndo alisimama chorus.
Okay.
Lakini tunashangaa mpaka hivi jana ambapo nimechukua hatua ya kulifuatilia hili swala kwamba imetoka nyimbo na jina inaonekana kwamba Stamina featuring Beka Ibrozama.
Okay.
Lakini nilipojaribu kuidownload na kuisikiliza naona kwamba Stamina featuring Beka Ibrozama, lakini sauti ni ya Kenny.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa okay, sasa baada ya kuona ngoma ambayo unaifahamu vizuri, mwisho wa siku imeandikwa vingine au imekuwa published vingine.
Yeah. Yeah.
Hatua ya kwanza ambayo ulichukua ilikuwa ni ipi?
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kumtafuta mwenyewe muhusika wa aliyefanya chorus kwanza kabla sijampigia muhusika, kwa sababu nilitegemea kwamba mwisho wa siku yeye muhusika ambaye alifanya chorus ata labda amepata info kutoka kwa mwenye official project yake, lakini mwisho wa siku ikawa jambo ni tofauti, ambapo nikafanya maamuzi kama msimamizi wa msanii, kama msemaji wa studio, ambapo nikaamua kulifuatilia kwa kumpigia simu mwenye official project yake, ambapo swali kaja kuwa tofauti.
Okay. Okay. Oh yeah. Okay. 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 Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Na vile ambavyo jamaa ulimtafuta mshikaji, ndio mtu muhusika mwenyewe mwenye ngoma, right?
Yeah. Yeah.
Ambaye ni Stamina.
Yeah.
Na alikujibu nini jamaa?
Swala lilikuwa tofauti katika kumuuliza na kufuatilia nini ambacho kimetokea mpaka kimekuwa hivyo. Swali tulipofikia ni swala la lugha ya matusi ambayo ilitumika, ambapo alinitukana, alinitusi kwa kupitia njia ya simu.
Okay. Okay.
Ndio hivyo ilivyokuwa, ambapo baada ya hapo kuna hatua zingine ambazo kama mimi nilitukanwa niliamua kuzichukua baada ya hilo tukio kutoweka.
Okay.
Yeah.
Sasa ina maana hukuelewa alichokujibu. Ina maana au hakukuexplainia what's going on.
Yaani alinijibu kwamba ni Mkito ndo amefanya hivyo, amefanya hivyo, lakini swala la hoja ya msingi kwamba sikutarajia kwamba Mkito ameachia nyimbo, lakini sio Mkito ndo mwenye jukumu la kubadilisha kwamba ni nani ambaye featuring mtu ambadilishe aweke jina la mtu mwingine.
Yeah. Okay.
Maelezo yake hakuridhisha, na katika kuendelea kuhoji ni kwa nini imekuwa hivyo, ndo mwisho wa siku lugha ya matusi ikatokea kwake kunitusi mimi.
Okay.
Yeah.
Okay, labda kuna kitu ambacho mimi sikifahamu. Kwa hiyo msanii unapokuwa unapeleka ngoma Mkito, unaandika full details about the track.
Yeah. Yeah.
Si ndio maana yake?
Ndiko hivyo.
Okay, sasa Mkito hawezi kutoa ngoma ambayo kaandika tofauti kama muhusika mwenye ngoma hajatoa details za namna hiyo.
Yeah.
So it seems like Mkito wamepublish according to the details ambazo zimetoka kwa msanii mwenyewe. Si ndio maana yake?
Yeah. Yeah.
Okay, surprisingly enough, Stamina yuko humu ndani na huyu jamaa si katoka wapi kwanza?
Yeah.
Wewe ndio uko da, mimi nashangaa, mimi najua uko da mzee.
Morogoro nchi yangu hii.
Eh?
Morogoro nchi yangu.
Mbona una hema sana ngazi au ulikuwa unakimbia?
Ngazi hizo. Ngazi, ngazi.
Au ulikuwa unakimbia mzee?
Of course tulivyoongea nilikuwa niko Dar.
Oh yeah?
Asubuhi unanipigia simu nini? Nilikuwa niko Dar.
Okay.
Lakini nilikuwa na project napita, unajua eh?
Ah, okay.
Napita tu hapa. Yaani hapa kwenyewe yaani nilikuwa nawahi kwa sababu nilikuwa nishakupromise saa 9:10 nitakuwa hapa.
I am. Yeah, sure.
Kwa hiyo nilikuwa nakimbiza gari kinoma yani.
Okay.
Yeah, niko hapa.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi niko na VentskillZ hapa. Kitambo sana mwanao, kitambo sana kwenye game nini. Sawa, eh, tunajua hizi mambo bwana. Sasa nilikucheki morning nikamwambia bana, mbona unafanya hivi bana?
Yeah.
Jamani mwanao, vitu kama hivyo, lakini uli explain vile ambavyo uliniambia.
Yeah.
Nikasema itakuwa sio vizuri kama jamii ingefahamu. Nikasema ah, au jamani mrekodi, nikasema ah, sio kimpango wake au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Ngoja aje tupige naye story na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Lakini na imani mpaka sasa hivi ushasikia tuhuma zinazokukabili mzee.
Hamna tuhuma, kila kitu kiko clear hapo mwanangu.
Eh? Mm.
Unajua mi problem with these guys sijajua kuna tatizo gani.
Mm. Oh, yeah?
Kuna vitu viko very straight unajua eh?
Mm.
Hauna haja kupindisha kona.
Okay.
Cha kwanza, Mkito wanapokea details kwangu.
Mm. That's right.
Na Mkito sio watu walioandika hivyo.
Mm. Okay.
Ukiangalia hii simu hizi hapa.
Mm.
Kikuingiza kwenye akaunti yangu Mkito, hii nyimbo imeandikwa ni neno moja tu, bora tuoane.
Mm.
Haijaandikwa sijui nani fit nani. Kwa sababu imeuploadiwa kwenye akaunti yangu mimi.
Okay. Okay.
Sijui unanielewa eh?
Okay. Okay.
Watu walioandika hii nyimbo.
Mm.
Kama asubuhi nakumbuka nilikwambia nikasema nina mashaka na mtu wa kwanza kuidownload hii nyimbo Mkito.
Okay.
Atakuwa yeye ndo ameweka kwenye blog ambayo blog yake ninayo.
Mm.
Watu tufanye vitu kwa vitendo.
Mm.
Wasikilizaji hawaoni vitu lakini mimi ngoja nikuonyeshe tu.
Au ni skits we? Mm.
Kwa sababu mimi ni mtu wa kufanya vitu kwa detail sana. Mimi sikurupukagi vitu vyangu hata siku moja.
Okay. Niko na Stamina mjengoni, niko pamoja na VentskillZ. Kuna kitu tunaweka clear something hapa ambacho hakikuwa kijaenda vizuri na vitu vingi vimekuja. Unajua jamii ambapo inapokea taarifa probably inaweza kuwa na kitu kikubwa sana au kiko bla bla, lakini ukweli uko straight. VentskillZ yuko hapa, niko na Stamina pia.
Yeah. Umeona, kwa hiyo hii hapa.
Yeah.
Asubuhi mimi jana asubuhi kancheki Billnass.
Okay.
Akaniambia, "Oi, inakuwaje? Umeachia ngoma mpya?"
Mhm.
Nikamwambia, "Hey, mimi sijaachia ngoma mpya sababu mimi naye unajua tuna projects mimi na Billnass."
Oh yeah.
Nikamwambia sijaachia ngoma mpya mimi.
Okay.
Hiyo nyimbo Mkito, album yangu iliyopita nimekuja nayo kabisa. Hii nyimbo ipo namba 13 kwenye hiyo album.
Yeah, that's right. Okay.
Hiyo album ndio ilikuwa na nyimbo ya Bora Tuoane.
Yeah.
Mkito hawezi kuziweka hizo nyimbo zote 20 ukawa unapakua album nzima. Kwa hiyo wanachokifanya kila baada ya miezi miwili wanaweka ngoma moja moja.
Yeah, sure. Moja. Okay.
Mwezi huu mimi sijui ni wana select kwa sababu ngoma zote wanazo.
Okay.
Mwezi huu wameiweka hiyo. Jana nikati naingia Mkito naangalia salary zangu nikaona.
Mm.
Nikasema ah, kumbe wameamua kuipandisha hii. Wala sikujua chochote. Nimeendelea na mishe zangu. Billnass akaja kunicheki, amenitumia link hii hapa.
Mhm.
Hii blogspot inaitwa Shija Twist.
Okay. Shija twist.
shijatwist.blogspot.com.
Okay.
Amenitumia hii Billnass.
Mm.
Akaambia umechanga, nikamwambia mimi sijaachia, mbona umemshirikisha Beka? Nikamwambia ah, wala kwanza hata wewe Beka mwenyewe mimi sijawahi kuingia naye studio na kufanya naye chochote. Sio mtu ambaye nina link naye, namshirikishaje?
Okay.
Nikaona ah, okay, hii link nikaitunza.
Mm.
Mimi nimekuja kuwacheka hawa jamaa wenye hii link.
Okay.
Sawa eh?
Mm.
Wao wamefananisha sauti. Sijui unaelewa?
Okay. Okay. Oh, sauti.
Kwa sababu kule Mkito wamedownload ikiwa haijaandikwa fit nani.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo wao wamefananisha sauti.
Okay.
Wameandika hivi. Nimeongea na hawa jamaa na wameomba msamaha. Eh bwana, sisi tulizania umemshirikisha Beka. Tumesikia sauti, tumesikia kama Beka hivi. Nikamwambia no, mnakosea.
Kama mwandike tu.
Nikamwambia mnakosea. Nikamwambia sasa inakuwaje blogs nyingi zimeandika hivi?
Yeah.
Wakaniambia sisi watu wa blogs tuna link. Mimi nikipokea kitu kwangu naweza nikakituma kwa Choka, kwa nani, kwa nani. Nikampigia simu Choka.
Mm.
Nikamwambia Choka, umepata kitu chochote kutoka kwangu?
Mm.
Akaniambia no. Unajua sisi watu wa blogs mara nyingi hizi tunapokeaga kwenye emails hizi ni zipo nyingi.
Yeah. No bullshit for sure.
Nimwapigia Bongo 5 watu wote. Mimi sijatuma kitu kwa mtu yoyote yani.
Mm.
Ndio maana nikawa nashangaa. Hizi mambo zinatokeaje na huyu Ibra inakuwaje Ibra?
Mm.
Nikapigiwa simu jana.
Okay.
Nikiachana na Billnass akanipigia simu Jomeka.
Mm.
Nikamuelekeza. Nilikuwa ndo natoka mazoezini.
Mm.
Akanipigia simu Kenny. Akaniambia oh, sijui Ibra ambao ndo ameandikwa.
Yeah.
Anasema sijui hivi na hivi, nikamsikiliza. Nikasema Ibra ndo nani? Yaani Ibra simjui kwenye hiyo project.
Mhm. Okay.
Ndo nani?
Mm.
Ah, ngoma imeandikwa hivyo. Nikamwambia sasa huyo Ibra mwenyewe anakuulizaje hivyo? Kwani yeye hana kumbukumbu kama tuliingia studio au hatukuingia?
Okay.
Si ana kumbukumbu? Si anajua?
Mm.
Hatukuingia studio.
Mm.
Kwa obvious niseme ni makosa ya ni typing error za watu walioziweka kwenye blogs.
Okay.
Si unanielewa?
Yeah. Just mhm.
Kwa nikaachana naye. Nikapokea simu ya Vent.
Okay.
Kwanza simu yake mi ni mtu ambaye si.